Wanahabari walipigwa marufuku siku ya Jumatano kuhudhuria kikao ambacho waziri wa usalama Fred Matiang'i pamoja na inspekta jenerali wa polisi Hilary Mutyambai walielezea ni kwa nini polisi waliokamata maseneta watatu siku ya Jumatatu. Maseneta walijawa na ghadhabu na kumtaka waziri wa usalama Fred Matiang'i pamoja na inspekta jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kuelezea hasa kiini cha kushikwa kwa maseneta hawa watatu. Maseneta hawa watatu ni Christopher Langat wa kaunti ya Bomet, Cleophas Malala wa kaunti ya Kakamega na Steve Lelegwe wa kaunti ya Samburu. Wanahabari walipiga kambi kwa masaa 3 bila kuruhusiwa kupata habari kuhusu kikao hicho. Picha nne pekee ndizo tulizoweza kupata zilizopigwa na maafisa wake waziri Matiang'i. Hata hivyo, waliohudhuria kikao hicho walituelezea kuwa waziri Matiang'i na inspekta jenerali wa polisi walikana madai ya kuwa na nia mbaya ya kuwakamata viongozi ili kuwazuia kuhudhuria kikao cha seneti. Uamuzi wa kamati hiyo ya Yusuf Haji wa kuwatimua wanahabari ulizua gumzo baina ya maseneta ambao wamekosoa kitendo hicho. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen alisema kuwa kamati hiyo ilikiuka kanuni muhimu za katiba, matamshi yake yakiungwa mkono na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo. Giverson Maina, K24, Saa Moja.